Maybe ama nikikaa na kijana ni rafiki tu. Yeah. Sasa mi sijui wao upande wao wanafikiria aje ama wanaona aje.
Na apart from hiyo, nimesikia watu wakikuuliza kama do you have a boyfriend ama girlfriend?
Currently I'm single but free to mingle. Sijakataa mtu yote kwa maisha yangu. The door is open as long as you feel free. Feel free.
To mingle with which gender?
So wewe unaona gani?
Wewe ndio unajua, si unajua si hatuwezi sema.
Oh.
Hello guys, it's Kolo hapa hivi wa Creative Television, na leo bado tuko Kariobangi. Tumepatana na mgeni wetu hapa, alikuwa na story ya kutuambia, but tume create time, tumekuja kumtafuta. Ako na story interesting, itafundisha wase wengine. Ako na vitu za kutuambia mengi. Ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa, jina langu nini la lenye liko kwa birth certificate.
Jina yako real.
Naitwa Rihan Chao.
Rihanna.
Rihan Chao. Na nilizaliwa hapa hapa Nairobi, Kibra namba 8.
Sauti kidogo.
Kibra 205, the 31st December. Hapo nilikaa hapo, then tukakuja tukahamia Kariobangi. Nimekaa kaa Kariobangi, nimesoma Danoko Outreach class nikianza nursery nimesomea Danoko. Nimesoma Danoko class 1, 2, 3, 4, 5 na 6 nikaenda Ushago nikasomea Ushago.
Kweli.
Kurudi hapa class 7 na 8 nikamaliza. Then nikajoin Dagoretti High School. Nimefanya Dagoretti, nimesomea huko, nimekaa huko tangu 2019. Then nilirudi Bangu 2022.
Yeah. So, okay. Unajua kuna vitu watu wamekuwa wakiona gender yako specific ni gani? Juu watu wamekuwa wakikuona, watu unajua ukiongea sahi watu wanadhani msichana anaongea.
So maybe wakubali tu vile niko.
Kweli.
Yeah. Because huwezi kataa. Inafaa you accept yourself vile uko. Then you do vile uko. Yani zile vitu nafanya ziendane na we mwenyewe.
Kweli.
You can't become a journalist, for example, a journalist na unafanya vitu zenye mwizi anafanya.
Kweli.
You can't be a thief ama you can't be a pastor at the same time unaiba. No. Jikubali tu vile uko. Hata despite the society itasema nini, but wewe mwenyewe unajijua, unajitambua who you are. Hata kama wewe ni mwanamke ama mwanaume, who cares? It is you who know who you are.
Yeah.
Yeah.
So
So mambo maswali yote wanauliza, they should just follow me personally, kwa sababu I know I cannot say it in public because most people wanasema, wow, mbona anasema hivyo?
yeah.
No. Sometimes ananifollow tu aniulize tu personally, hii iko hivi na hivi, then amwambie iko hivi na hivi na hivi.
Na okay, na watu huwa wanachukuliaje pande yako? Maybe ukikaa na vijana ama ukikaa na wasichana, wao wanachukuliaje kwa hiyo situation yako?
Sasa nikikaa na wavulana ama wasichana ama wote pamoja, mi sijui vile wanachukulia because mimi kitu najua, I know how to socialize, I know how to make friendship.
Yeah.
Yeah. So nikikaa na mtu msichana ni rafiki tu maybe, ama nikikaa na kijana ni rafiki tu. Yeah. Sasa mi sijui wao upande wao wanafikiria aje ama wanaona aje.
Na apart from hiyo, nimesikia watu wakikuuliza kama do you have a boyfriend ama girlfriend?
Currently I'm single but free to mingle. Sijakataa mtu yote kwa maisha yangu. The door is open as long as you feel free. Feel free.
To mingle with which gender?
So wewe unaona gani?
Wewe ndio unajua, si unajua si hatuwezi sema. So
Oh. Ah, swali ngumu. Utaniuliza before nimalize show hiyo swali. Ruka, nitakujibu before show iishe.
haya, hebu tuambie story basi.
So story yangu, nilizaliwa kama vile nimewaambia, nilizaliwa Kibra namba 8 205. Nimekaa Kibra Olympic mpaka 207 nilianza shule.
Yeah.
Nikamaliza shule 20, primary school nikamaliza shule 2018. 2019 nikajoin high school. Nimesoma despite kumekuwa na ups and down hapa pale, familia haielewani, sijui nini, mambo mengi katika familia. Mwenyezi Mungu ameniwezesha nimemaliza shule, niko hapa. So currently nilipita mtihani wangu, by the way, nilipata C+ and I want to do diplomacy and foreign affairs. Before nifanye diplomacy and foreign affairs, nataka kufanya public relations and communications, nifanye continuous radio presenter, I'm a TV, na TV news anchor, I'm a script writer. On top of that, I'm a content creator. I'm a multilingual corporate MC. I'm authentic and real, and I'm not a copy, by the way. Yeah. So kitu nataka tu kuambia ule mtu ako hapo nje ambaye ako na si mimi sisemi niko na challenge ama siko disability, niko na kila kitu, kama sauti niko nayo, kama mkono, mguu niko nayo, niko na kila kitu. So we kama uko pale nje na uko na ama uko kama mimi hivi, let me say uko kama mimi, do not shy. We ambia watu vile uko, then wao si Mungu wenye watakuja wakujudge. Kama ni binadamu watasema, tumezoea kusemwa, watasema, lakini after all, what impact are they bringing into your life? There's nothing. So you stand as you alone, stand firm to fight for yourself. Stand firm, ukatae the society. You must take the rightful positions in the society and make zero apologies, because what you can do it ile yenye unataka. So mimi tu kitu nataka kuambia ule mtu ako pale nje ananiona ama ako ndani ya Creative TV anakufollow na ako vile mimi niko, ama maisha inamfinya, anaogopa kuongea, ama watu watasema aje, ama community inasemaje. Mimi siogopi kutembea, niko free, natembea, hata despite the fact wanasema I'm currently in a relationship with another person, lakini huyo mtu, by the way, hata yes ananitaka, but hajakuja kuniambia ananitaka.
Kweli.
Yeah, lakini nasikia tu rumors ati ho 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 sijui nini nini ananitaka. Siwezi kamsema, mwenyewe anajijua mahali penye yako. Yeah, na ako tu within, ako within bangu. Yeah.
Yeah. So
So pale shule tukisoma, si unajua mambo ni mingi, mambo happen, na ikihappen vitu tokea, na ikitokea mambo husemwa. So yakishasemwa, unajua wewe mwenyewe ndio unajijua, na inafaa kama mimi, my prerogatives are chuki huanzishwa na wenye wivu na ikakubaliwa na wapumbavu. So kama mimi sina wivu, sina chuki na mimi si mpumbavu, mbona maneno hayo yanitatiza? So hata kama najua hata we before uniita katika hii interview show yako, ulikuwa unajiuliza huyu ni msichana ama kijana, ama ako na both sex organs, ama acha ni kwa acha, ama bisexual, by the way.
Yeah. Kweli.
Yeah. So nishakupea jibu,
Unamaanishaje?
ende utafute bisexual, ende uulize bisexual inamaanisha nini.
Bisexual.
Yeah. Ama unaweza uliza mtu off air tukishamaliza show, bisexual inamaanisha nini, atakwambia. But huwezi niambia hujui the meaning of the word bisexual.
Na sasa nikikuuliza ni challenges gani huwa unapitia we kama vile sasa uko hivi, ni vitu gani huwa unaona huku mtaani?
Hapa watu wanakudiscriminate, unatusiwa.
Kweli.
Unajua mtu hawezi kukufesta akutusi akutusi, but ile tu utasikia tu rumors, oh, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi.
Kweli.
But mimi hainishtui because I know who I am na najijua sana, so siwezi taka maneno yao yani let down. So nikidepend on the negative, you know, when you depend on the negative naysayers, it slowly kills you. But when you come out positively, unazi overcome positively, you are the one conquering them, because watasema ho, yani ni kama tu kuongelelea mawe, kuongelelea hii mawe inasikia. So I just ignore them. Hata kama tuko pamoja na wa ignore tu, najifanya nimesikia na sijasikia, ama nisisikii ama nimesikia, hivyo tu, na naachana nao.
Kweli. Na ni mwaka gani uligundua uko hivi? Since which year uligundua uko hivi?
Sasa unajua wewe ndo unazaliwa unajijua. Mimi nikiwa tu, sasa unajua changes hukam ukisha, tuseme ni vile nilifika class 4 Nikajijua. So nimegrow tu nikijua hadi mama yangu ameniambia tu, wewe vile nilikuzaa hivyo ndo vile uko. Let no one kill your dream ama let no one discriminate you. Ama don't let one any thought ama kitu yote yenye mtu anakuambia ikufanye uende chini. You just focus on what you want to be. Kwa kile kitu ambacho unataka kufanya. Then maisha itakuwa tu sawa.
So tunashukuru sana. Nini unaweza taka kuambia watu hapo hivyo nje wenye maybe wako kama wewe? Vitu.
Do not shy up. Come out. Sema vile uko. Let the society say whatever it wishes to say, but you know people will talk whatever they wishes to talk. But that talk, after talking, what will they bring into your life? Huko kuongea kwa kutaleta chakula katika meza yako? Hakutaleta. Kutabadilisha maisha yako kivipi? Watakununulia nguo uvae vile wanataka. Unajua ni Mungu alikuumba hivyo. So vile wewe uko hivyo, accept yourself vile uko. Mimi naambia tu huyo mtu mwenye ako hapo nje, mwenye ananisikiza, accept yourself vile uko. Usianze unajua ukianza kuishi maisha yenye si yako, wewe mwenyewe ndo unachoka. You will be tired. Just live the life that unajua uko comfortable to, haikupi stress, haikupi gharama yoyote. By the way, mimi yani niko sawa sana kuishi vile naishi. Sioni kama kuna tatizo kubwa hapo. Hata watu wakisema, oh sijui nini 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 nini, wacha waseme. Mimi sijaita mtu. Kwanza huyo mtu ananisema huyo anakosa chance ya kuja kuniongelesha maybe. Pengine he or she is intimidated with my potential na mimi sijui. Maybe ananitaka hapo hapo hivyo na mimi sijui. Yeah. Maybe at come through atokelezee. Then to vibe hapo, kama chemistry yangu na yake itaingiana, then tunakaa pamoja. Kama haiwezi, we part ways.
Now that umesema uko single and searching, mtu sasa akikutafuta anaweza kupataje?
Niko Bangu. So niwape social media handles zangu.
Peana.
Facebook, my Facebook fan page Representer 001. And that is a yani ni yangu tu ku grow my brand pale Facebook, lakini unaweza nipata one on one pale Facebook ni Bebe Dyana.
Bebe Dyana.
Bebe Dyana, Bebedyana. Instagram Bebe Dyana, Telegram Bebe Dyana, YouTube Representer 001, wapi kwingine nimesahau.
Namba ya simu maybe wapatie.
Namba ya simu niwape namba ya simu 0785328040 ama 07853 2840. Yeah.
So tunashukuru sana, tutatembea next time kwa mtaa zingine tuwaletee story zingine. Tunashukuru sana.